Two. Job number two si necessarily nini, si kwe. So hii ni ukishafika hapa. So wale watu wamefika, ukifika hapa US, mtu wangu, kuna hii job inaitwa surrogate. Surrogate mother. Surrogate mother ni mtu anakulipa umbebe mtoto. Hii tulikuwa I think nimemention sometime, sijui nilikuwa nimemention ya wapi, but hii surrogate ni nini, wase wamejaribu kutafuta watoi wakashindwa. Wase unaonaga kama ama pia kuna hao nini hao maactors wa rich rich. Unaona yani dem, yani ama dem wa Hollywood na nini, ye hataki kupata stretch marks, hataki kubeba mtoi, but anataka mtoi. So na ako na pesa, pesa sio shida kwake. So unapata mseka huyu atakuchota umbebe mtoto na ukibebea mtoi anakulipa. But hizi do ya surrogacy, by the way, hii kitu inaitwa surrogate mothers. Do ya surrogate unalipwa na milestone. Milestone, ukifikisha hizi milestone wanakulipa, ukifikisha hizi milestone wanakulipa. Na kuna kitu hata sikuwa najua, lakini nimekam kujua, kuna watu, kuna surrogate employee na kuna surrogate contractor. So kuna mtu ameandikwa na kampuni, ye kazi yake inakuanga tu kubeba watoto, anachotwa, anabeba watoto, anachotwa. Hiyo ndio kazi tu. Una nini, unaekwa na unajua mbegu ya huyo zinakujanga, unaekwa tu mbegu. So wewe kazi una nini, na ukikuwa hivyo unalipiwa kila kitu, expenses. Nda go through list nikwambie unalipwa expenses za aina gani, mtu wangu, na ni pesa aina gani iko hapa. Surrogacy ina depend na nini? Ina depend na ule mtu, ile do utalipwa ina depend na ule mtu umebebea mtoi. Ukibebea mtu kama celebrity, ukipata watu wa, unajua kuna watu, unapata watu wa rich, anakutoa tu kwa shida na mtu anakupiga tu, unajua kuna mtu anaweza kupiga tu hivi na wallet ugeuke millionaire juu ya ile pesa ako nayo. Wallet mzito mpaka inaweza kuangusha. Surrogacy iko hapa hivi. Wacha tuende nini? Wacha mimi nawapeleka mtaratara. Sawa? Inachukua a special person kubi kunini kukua nini wanawaita ukikuwa hii story ya surrogacy, ukiwa wewe ni surrogate wanakuita gestational carrier. Wewe gestational carrier ama surrogate mother. Hiyo ndio another way. Sawa? Ni hii kitu ukiwa na hiyo gift ya kuna watu wako na gift ya kubeba ball. Unajua kuna wamadha wanabebanga ball effortlessly. Yaani anaga sijui morning sickness, ako tu sawa. Yaani unaona kuna wamadha wengine ikifika, as in pregnancy ukuwa different kwa every woman. Sawa. Kuna wale watu mazee anapata morning sickness from the time hata before iko tu ball imenusia tu hivi ashaanza kuwa sick. Na kuna watu wana struggle, kuna watu as in inabidi mpaka anakuwa bedridden akipata ball. But kuna category ingine ya wanawake vile wanabeba mimba iko mazee mpaka ukisikia hivi ni off, hata uone mtu hata kai kama ako na ball. Watu wengine mpaka ameenda huko sijui nini na karibu akimbia hata marathon. So ndio kwa surrogate, so inakuwa nini, kuna wale watu wako hiyo ni kama calling yao, wanaifanya hii, hawapati shida mingi wakifanya hivi, sawa. So hii kitu inalipa poa, inalipa poa, ni generous sana, sawa. Alafu inakuwa kama ministry, inakuwa kama ministry. Hii ni job but pia inakuwa kama ministry kwa sababu wewe unasaidia watu hawawezi pata watoi kunini, kuwapatia watoi. As in, kuna mse, as in, wengi, watu wengi wanafanya hii. So ukikuwa kuna, unapata kuna wase ni ma employees, lakini kuna mtu anafanyaga tu kazi tu, anachukua ma contract, anasema kuna watu akishalipwa anaenda anaingia vacation, anarudi after miaka 5, anachukua ingine contract ingine, anaenda anapiga nini, anakuja, so kuna wase wako hivyo, kuna mtu anafanya nini surrogacy kama contractor, na kuna mtu employee yeye sasa Ye yake ni hiyo, job yake ni hiyo, ye ni surrogate full time. So inakuwa ni calling. Sawa. Kuna nini? So ukitaka kuwa surrogate una apply. Fiti. Tuende kwa nini? Tuende kwa compensation. Tuende kwa compensation. Ukinini, kuna nini mob sana, kuna agencies kibao sana zinaweza kukunini, zinaweza kukusaidia kujua nini requirements whatever na nini, but wacha tuongelelee do, wacha tuongelelee do, sawa? Do za surrogacy. So hawa ni wale macontractor. We, hiyo si kazi yako. Wewe umeingia tu pale unataka ubebe ball moja alafu ukafunge uretire Kenya, sawa? So unapata hii ni California. Nini wanasema ukiwa experienced nini surrogate hapa hivi, kuna compensation zingine iko kama nini, iko kama ina vary. Hii kitu ina vary kulingana pia na nani mother, nani mwenye anataka umbebe mtoi. So it varies, ina varies na agency unafanyia na nini, but generally nimechukua tu moja, nimechukua moja inajiita West Coast Surrogacy. West Coast Surrogacy wanasema wanakulipa hii tu ni compensation ya kunini kubeba mtoi, unalipwa 85,000 kubeba mtoi. 85,000 ni ukiconvert na do ya Kenya, 85,000 ni about 9 million Kenya shillings. Sawa, 9 million Kenya shillings kubeba mtoi, na hiyo tu ni do. So ukikuwa yeah. So ukiwa experience alafu ukiwa first time wanakulipa kama nini between so 7 to 8 ukiwa wewe ni first timer. Fiti. Alafu ukiwa umeandikwa kazi, kama wewe ni employee, ukiwa nini ukiwa no, forgive me, employed na unemployed ina depend na nini, ina depend na kama nini, kama umeandikwa kazi ama haujaandikwa kazi. Yeah, nilisoma hiyo mbaya, niliwapotosha. Wacha nirudie. Employed and unemployed ina depend kama umeandikwa kazi ama hujaandikwa kazi. Ukiandikwa kazi wanakulipianga lost wages, wanakuongeza do extra kwa sababu huendi kazi, uko unabeba nini, unabeba ball. So ukinini hiyo 9 months wanakulipa an extra. Hapa hivi wanasema wanakulipa an extra nini 90, wanakulipa an extra 1 million, wanakulipa an extra 1 million kunini, kwa sababu ya unaweza kuwa unaenda kazi but wanakulipa tu hivyo an extra kwa sababu wewe ni employee, na saa ingine itabidi umehata job. So lakini ukiwa na employee ndio hiyo inachapwa 9 million. Ukiwa employee karibu chape 10 million Kenya shillings. Fiti. Alafu ukiwa first timer na umenini iko tu hiyo the same thing between 7 to 8 million, 7 to 8 million. On top of hiyo ni compensation. So on top of hiyo compensation kuna vitu pia wanalipa. Sawa? Hizi ndio vitu additional benefits. Wanakulipa bonus ukisign contract. Ukisign tu contract, tuseme unataka kuwa surrogate, wanakupatia bonus ya 3000 US dollars. 3000 US dollars hiyo ni 300, hiyo ni karibu huko 350, 320 whatever dollar iko. 320 thao, 320 thao ya Kenya kusign contract. Seme nataka kuwa surrogate, nataka kuwa surrogate. Sawa? Alafu on top of hiyo wanakuchapa allowance ya kila mwezi. Kila mwezi unachapwa allowance ya 30 thao ya Kenya shilling. Ni 300 US dollars yenye ni hii ni on top of ile uliguzishwa. Hii ni on top of ile 9 million uliguzishwa. Sawa? So unachapwa allowance ya kila mwezi ya nini, so tatu. So tatu hiyo ni 30,000 ya Kenya. Fiti. Alafu ya surrogacy ya Kenya ilipi? Ndio wanda nawaambia surrogacy ya hapa, juu unajua hapa pesa iko hapa, pesa iko hapa kisurrogacy. So alafu unapewa allowance. Kuna allowance nini? Kuna allowance ya ngiri 3 pia. So wanakulipa bonus ya kusign, wanakulipa kila mwezi 30 nini, bonus ya kusign 300K, wanakulipa nini monthly allowance ya 30K ya Kenya, Wanakuchapa allowance. Allowance ya kununua nini, ya allowance ya maternity, kubuy nguo za maternity, housekeeping, kupigwa massage na self pampering. Self pampering, ukitaka mapampering. Sawa? Nawapeleka mtaratara, nawapeleka mtaratara, tunaongelelea surrogacy saa hii tukiendeleaga. Hiyo itakuja na nawapeleka mtaratara. Sawa? So unachapwa 3000 ya pampering. Ukitaka massage, unaona, ukibeba bola alafu usikie kamgongo kana hii, umepewa 3 3000 ni another 300,000 ya kupigwa ya pampering. Pampering. Kununua ukitaka, wacha ni buy hii nini ya Gucci maternity, hii maternity bra ya Gucci, sijui nini. Wanakupatia hiyo nini. Alafu ukipata twins, mtu wangu, hey, ukipata twins wanakuongezea mita ingine juu. Ukipata twins wanakuongezea mita ingine juu, an extra 1 million, 1 point something million kwa sababu ya kupata matwins. Ukipata triplets unachapwa 2 point something million extra. So unaona ulichapwa kule karibu 10 million, umeongeza, umechapwa 2 million ingine, umechapa ma triplets. Ama umechapwa 1 point something million, umechapa ma triplets. Ukifanya nini, ukatae nini, ikatae kufanya nini, ikatae kufanya ile normal ile VBAC. VBAC ni nini? Kudeliver normally. Ile unatoa normally, ile vaginal birth. Uende C-section. Ukifanywa C-section, kukuambia pole, wanakuchapia another 3,000 US dollars. Hiyo ni another 300,000 US dollars. Yeah? Ukienda kuwekwa mbegu, ile transfer, yani ni badala uchapwe mabolingos na whatever, hii wanaekangwa mbegu. So hii hakuna mtu anakuja ati anakuchapa mavitu ati unapata ball si ati bwana ya mtu anasema lala poa nikuweke seeds. Hapana, unaendaga kwa hosi wana transfer embryo. Ile wamechukua seed ya Buddha na seed ya huyu mother, wameunganisha, imekuwa embryo. So wana transfer embryo. Ukienda kutransfer embryo wanakulipa. Wanakulipa 1500 US dollars. 1500 US dollars, mtu wangu. 1500 US dollars ni about 100 and what? 180, 180,000, 180,000. Buda. Yani, wanakuambia, alafu wanakuambia ya surrogacy compensation for lost wages. Unalipwa up to 10,000 US dollars. Just in case ya wewe kuwa pregnant, hauwezi enda kazi, wanakulipa up to 10,000 US dollars. 10,000 US dollars ni 1 point something million Kenya shillings. Sawa? Hii ilikuwa kama base. Kama nini lost, ukipoteza, ukikuwa hauko job alafu upoteze more than wa hiyo 10,000, wanakupatia an additional 10, wanakupatia an additional 10,000 on top of hiyo nini, daktari akisema wewe sasa uko kazi, daktari aseme hapana, huyu tumweke bed rest. Daktari akikupiga bed rest tunaongeza another 1 point something million. We sasa mniambie watu wangu, mmekuwa mkisikia hii story yote, hiyo pesa yote mmesikia imekuja ngapi? Eh? Lakini sasa unajua pale ukiingia pale uingie na akili moja, uingii ukitaka kubaki na mtoi pale. Wewe umeingia, hii ni biashara ama ni ministry kwako? Eh? Ama ni ministry kwako? Unaingia pale wewe una nini? Unapenda, ni vile unasaidia. So usiingie pale by the way kama nini, kama itafika place uanze kusema nini juu umesign contract. Umesign contract na huyu mtoi, umesema huyu mtoi na bebe hawa watu. Alafu pia ni mbaya. Ni pia kama hii si calling yako, kama una feel mazee utafika place ukatae na mtoi, usiende kufanya hivi juu utaumiza watu bure.
Unajua sasa hii ni mbegu ya hawa wasee, ndio ulibeba mtoi. Ba hawa wasee hawezi pata mtoi, ni mbegu walikupatia mtoi wa bebe. Alafu ikifika pale mazee, alafu anze kusema, "Oh, nimechange akili." As in si poa. So fanya kwa hii kama uko nini, kama umedecide na uko willing. Sawa? Kama umedecide na uko willing kunini, uko willing kupatiana mtoi akizaliwa. Fiti, usifanye tu hivyo mazee, alafu ufanyie watu madharau, si poa. Bas, kuna mtu alikuwa anauliza story ya qualifications. Juu hiyo ni very important ya kuwa surrogate. Sawa? Kukuwa surrogate ndio kuwa candidate, wanakwambia lazima ukuwe between 22 to 40 years. 22 to 40 years. So mademu wa 30s hapa. Yaani mi usemaga na hii kitu bana, hii kitu Jonte alikuja hapo akafanya mamambos, hata pengine hata ali ni nini. Jonte aliingia pale ile story ya ati wacha tu kichwa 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 tu ukapata ball, alafu akaruka ball na hata akakubakishia na mtoi, unalea mtoi na hata una nini, una struggle. Hii ni biashara, hii ni biashara. Kama unaweza ingia. So kama unaweza fanya hivyo, ingia between 22 to 40 years. Alafu lazima ukue, hii lazima lakini ukue a US citizen. Alafu ukuwe non-smoker, ukuwe na height na weight ya poa, healthy reproductive history, alafu nini, ukuwe kama ushapata watoi, watoi wako wamekuwa either wamekuwa wakifikisha 13 weeks kuendelea juu, sawa. Alafu haupati any financial aid, alafu watanini, uta go through hizo background check na kadhalika na hizo consultations na kadhalika. So hizo ndio requirements za kuwa surrogate. Fiti. Kuna mtu ana swali ya surrogacy before tuende kwa hiyo ingine? Hii ingine wanaume, watu wangu, maboys, boy child. Boy child, the next one ni yako. Hii nilikuwa na nini ya madem. Hii ingine inakuja ni ya boy child. The next one ni ya boy child. Yeah. Hiyo pesa ni mingi bana. Hiyo pesa unabeba, saa ingine unakuja unabeba mimba moja alafu unakafunga. Unarudi Kenya una retire. Unarudi Kenya una retire. Una retire hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Aya. Kuna mtu ana swali before tuende kwa nini? Kuna mtu ana swali? Yeah, hii ni kitu wana hiyo story ya psychological wana kunini. Hiyo ni wanajua, so wanajua hizo vitu zo happen. So watakucancel through before wakuninie, watakuuliza, watakunini, wata make sure wame kunini, wame ni kitu before useme ni hivi. Yeah, ndio usiingie pale uanze kusema, "Oh, I want to keep, nataka ku keep nini, ku keep ball na nini."